Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini, ni Jumapili nyingine nzuri kabisa ya Novemba 4 mwaka ni 2014. Naitwa David Moses na kupatia vichwa vya habari vikubwa vilivyopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Nikianza na gazeti la Mwananchi, ndugu watano wafa katika ajali wakitoka katika mazishi. Ni ajali iliyotokea huko Dodoma. Ukiipata gazeti la Mwananchi utaweza kujua undani wa habari hii kuhusiana na ajali hiyo iliyotokea. Lakini madisi wawili Songwe wakalia kuti kavu. Kinamna gani, kivipi? Undani wa habari hii utaipata kwenye nakala ya Mwananchi asubuhi hii. Lakini Mahiga afafanua kuhusiana na kuondoka kwa balozi wa EU nchini. Ametoa ufafanuzi, ametoa maelezo yote kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na balozi huyu. Kwa ukitaka kupata undani wa habari hii pia Mwananchi asubuhi hii ya leo itakufaa. Tuachane na gazeti la Mwananchi Jumapili hii pia mtaani kwako gazeti lilonakiliwa kwa lugha ya Kizungu Thecitizen. Taarifa kuhusiana na ajali iliyotokea huko Kongwa na kusababisha mauti kwa watu 6. Ni taarifa hiyo pia mwendelezo wake kama ilivyogusiwa kwenye Mwananchi, basi na Thecitizen wanayo habari hii. Kwa hiyo kwa wewe mdau wa lugha ya Kizungu ukilipata gazeti hilo utaweza kuupata undani wa habari hii. Lakini serikali yatoa tamko kuhusiana na kuondoka kwa balozi wa EU. Taarifa hiyo pia kwenye Thecitizen. Ukilipata gazeti la Thecitizen utaweza kujua undani ama tamko la serikali juu ya kuondoka kwa balozi huyo wa EU hapa nchini. Sakata la korosho Thecitizen hawajaliachia, bado linaendelea na kwa undani kabisa kuhusiana na hatua gani imechukuliwa huko sasa, sakata hili limefikia wapi? Basi waandishi wa Thecitizen wanaendelea kulifuatilia kwa ukaribu, na ukiungana nao kupitia gazeti la Thecitizen utapata undani wa habari hii pia. Gazeti la michezo na burudani Tanzania Mwanaspoti ni gazeti linalochapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Jumapili hii pia lipo mtaani kwako. Habari za michezo, vichwa vya habari vikubwa kwa Simba ya Kagere, popote pale unapigwa. Kinamna gani, vipi? Imekaaje kaje kivipi? Basi Mwanaspoti pia itakujuza kiundani kuhusiana na hili. Manji naye kumaliza utata. Kumekuwepo na sakata, Yanga inataka kujua tamko la Manji kuhusiana naye kuendelea kuwepo Yanga. Basi Mwanaspoti wanao taarifa hii asubuhi ya leo. Kimataifa, Rashford amwokoa Jose Mourinho. Kivipi? Kama wewe ni mdau mzuri wa habari za michezo za kimataifa na unafuatilia vizuri ligi ya Uingereza, basi utapata undani wa habari hii kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ni kwa ufupi tu, hivyo ni vichwa vya habari ambavyo utakutana navyo kwenye magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Zaidi ya hapo ni wewe tu kunyanyuka asubuhi hii na kwenda moja kwa moja kwenye meza za magazeti uweze kupata nakala hizi tatu, uweze kupata habari hizi kwa undani. Mitandao yetu ya kijamii pia ni sehemu nyingine nzuri ambayo utaendelea kupata habari hizi kwa undani, lakini tovuti zetu zote Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utapata mwendelezo wa habari hii. Kituo hiki unachokitazama ni MCL Digital. Chini hapa kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo utaendelea kuwa karibu yetu na utaendelea kupata habari hizi kwa undani na kwa ufasaha karibu yako kabisa. Mimi naitwa David Moses, nikutakie Jumapili njema.